Na ukataji wa miti ili kutumia kama kuni na gharama ya juu ya mafuta ya gesi iliyotumika mashinani huenda sasa ikakosa umuhimu kwa watu wanaoishi mashambani, kwani wengi wao ambao ni wakulima wameanza kutumia nishati ya biogas inayotokana na kinyesi cha wanyama. Mataifa mengi yakiwa katika harakati za kukabili mabadiliko ya hali ya hewa, matumizi ya nishati ya biogas hayaharibu mazingira licha ya kumpa mkulima umeme nyumbani na moto wa kupikia. Taarifa ya Uba Abdi inakuja wakati ambapo mataifa mengi ulimwenguni yamekutana nchini Poland kujadili mikakati itakayotumika kukabili mabadiliko ya tabia nchi inayoleta maafa kama vile mafuriko, ukame na hata magonjwa mbalimbali ulimwenguni.
Kwa wengi kinyesi cha ng'ombe ni uchafu, lakini kwa Mike Fred, mkulima eneo la Kiambu, kinyesi cha ng'ombe inayotoa nishati ya biogas ni dhahabu kubwa sana kwake, kwani inampa kawi ya upishi nyumbani. Nje ya zizi la ng'ombe kuna mtambo unaotumika kutengeneza nishati ya biogas, mradi ambao unampa kawi pasi na kuharibu mazingira.
Unajua tunafagia, then tunapeleka huko, tunachanganya na maji, then tunatoa uchafu. Hiyo uchafu tunatupa. Sasa hiyo nini, mafi ya ng'ombe tunaweka kwa nini? Kwa biogas, ndio tunapata moto. Lakini hii biogas tunakaa nayo muda mrefu, miaka 5.
Wakulima wengi wameanza kutumia mbinu hii, hatua ambayo imepunguza ukataji wa miti, uchafuzi wa mazingira, na baada ya mtambo kutoa nishati ya biogas, mabakio yanakuwa mbolea katika shamba za wakulima.
Hata miti itaanza kuona kama sasa kama huyu angekuwa na hii, labda hii miti yake hii.
Harrison ni mmoja wa wakulima wanaotoa mafunzo ya jinsi ya kutoa nishati ya biogas, jambo ambalo linasaidia wakulima kukabiliana na mabadiliko ya hali ya anga.
Na kama hiyo anaweza kutumia yote na hii kitu ya teknolojia hii ya plastiki. So hii kitu ni ya muhimu sana kwa nchi, kwa mwenye kuweka na hata sisi sote walimwengu tuna benefit watu wengi kama hawa wakiwa na vitu kama hizi, itazuia hata miti itaanza kuona kama sasa kama huyu angekuwa na hii, labda hii mti yake hii ingekuwa hapa, angekuwa amekata, ingekuwa kuni. Kwa hivyo, na ukiangalia kwa hii jamii hakuna makaa pahali popote, hujaona kerosene pahali popote. Sasa iko na faida mingi sana.
Kwa mujibu wa Daktari John Reche, mtafiti wa hali ya anga nchini Kenya, kumeongezeka joto jingi sana duniani katika muda wa miaka 100, huku siku za usoni ongezeko la joto likitarajiwa kuongezeka, jambo ambalo litaathiri kilimo barani Afrika.
Nchi zote za Afrika, uchumi wa hizi nchi zote hutegemea kilimo mara nyingi. Wakati ule ule kilimo chetu kina endeshwa na wakulima wadogo wadogo, na wao wanategemea sana mvua inyeshe ndo waweze kupanda mimea yao, au mvua inyeshe ndo kuweze kuwepo na malisho ya kutosha kwa ajili ya mifugo. Sasa athari zinakuja kwamba kunapokuwa na joto jingi, kwamba kwanza inaathiri mimea kuweza kuweka kwa mfano mahindi au maharage kuwa ni yanazalisha kwa njia ambayo inastahili.
Kila kukicha ulimwengu unashuhudia mabadiliko ya hali ya anga, na hapa nchini Kenya wakulima wanaendelea kufunzwa mbinu tofauti, mfano kama utumiaji wa nishati ya biogas kupika na hata kutumia stima. Hii ni njia mojawapo ya kukabiliana na hali ya anga. Hubbah Abdi, Sauti ya Amerika, jimbo la Kiambu.